Yes, I think preparations have gone really well. We've been working hard, since I've arrived, getting the team into a better space than they are. So we've had basically a full squad available once the national team players came back. We've had full strength squad to work with and prepare for the game tomorrow. So looking forward to it. It's obviously a very important match for us. Our first really competitive game in 2026. And if we want to achieve what we are wanting to achieve, and that's to challenge to win the league, it's important for us to get off to a good positive start tomorrow. Yeah, look, I think if you look on face value at the log table, it seems to a team that's difficult to beat, a team that's not easy to score goals against, considering they've only conceded the four. But we've done our analysis on the team, and we do believe that there are areas that we can exploit. There are areas that we can look to ask them questions, and especially in attack. Defensively, we also have to be solid. They do have good players in the team, a team that's well coached. So yeah, it's not going to be an easy match, but it's important for us to play with confidence, to play with belief, and ensure that it being our home game, that we are positive and that we take the game to them, and we ensure that we do as well as we can to get maximum points. In the end of the day, football is football. Whatever league you play in, there's certain things that you have to do well to win football matches. You have to create opportunities, you have to create goal-scoring chances, and then you have to take those opportunities when they do come. And conversely, without the ball, you've got to be hard to beat, you've got to be compact, you've got to ensure that you're denying the opposition opportunities to score. So whether it's the league that I've come from and the league that I'm in, certain basic principles of football apply. And I believe and I'm confident that the public will see a new Simba, a refreshed Simba, a Simba that will play with intensity, and will play with an aim to win every match that we compete in. Football game, you have to play well to win the game. So as I answered earlier, the opposition are a team that haven't conceded many goals, a team that's not easy to beat. And obviously in trying to win football matches, it's important that we don't lose our shape, we don't lose our sort of composure, and that we don't suddenly get maybe transitioned against and we concede an unnecessary type of goal. So there's always that precaution. But yeah, I can just say that the mood in the camp is very high, the enthusiasm is high, the energy is high. I think everybody is looking forward to getting back and playing league matches. And we get past tomorrow's league match, and then we can start concentrating on the following matches.
Kiujumla tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho. Tumejiandaa kwa ajili ya kupambania pointi tatu katika mchezo wetu wa kesho. Kwa maandalizi yako vizuri, kwa kila mtu yuko tayari, kwa niaba ya wachezaji wote wako tayari kwa ajili ya mechi ya kesho. Mwalimu kusema kweli hana shida yote, na mwalimu yuko tayari kumpa mchezaji yote ambaye atapambana kwenye mazoezi nafasi. Na nadhani wachezaji wote wanapambana na kujitolea kumuonyesha mwalimu ana uwezo gani wa kuweza kuipambania timu kwa wakati wake yeye mwalimu alikuwepo. Kwa hiyo kwa wachezaji hana shida yote, na nadhani watu wote wanapambana kwa ajili ya timu. Kusema kweli Mtibwa ni timu nzuri na tunawaheshimu sana Mtibwa Sugar. Kwa hiyo ni timu nzuri na timu yenye historia kubwa Tanzania. Kwa sisi kama timu kama Simba tumejiandaa vizuri kupata pointi tatu dhidi ya Mtibwa, kwa sababu si ni timu kubwa na si kila mechi kwetu ni finali. Kwa hiyo tuko hapa kupambania Simba kwa ajili ya pointi tatu. Kusema kweli morali iko juu sana kwa sababu tuna mwalimu mpya na si kama wachezaji kweli hatutaki kupoteza muda tena kama mwaka jana, kwa hatujamaliza vizuri katika mzunguko wa mwisho dhidi ya Azam. Kwa hiyo si kama wachezaji tuko hapa kuipambania timu na tuko tayari kupoteza katika mchezo wote. Kwa hiyo kama huu ni mwaka mpya na sisi tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kupambana dhidi ya Mtibwa. Nadhani itakuwa mechi yetu nzuri na itakuwa mechi ya burudani. Kwa hiyo tunaomba washabiki wetu wa Simba wajitokeze kwa wingi waje kutupambania wachezaji wao na sisi tuwapambanie, tuwape furaha.